Wasiokuwa na maono hawezi kwenda mahali popote. Mfanyabiashara ambaye hana ndoto, hana maono, mkulima asiyekuwa na maono, mfanyakazi asiyekuwa na maono ni hatari. Inakuwa hivyo. Tusome Mithali 29, Mithali 29 na ule mstari wa 18, Mithali 29:18. Biblia inasema hivi, Mithali 29:18 inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Mtu anapata pesa leo, amepokea mshahara, anakwenda baa kwa sababu hana maono. Anapata pesa, anaenda kuchoma nyama kwanza. Anakuta na marafiki zake pale, anasema hebu asikilize. Wanasema mimi nataka kula kuku. Mwingine anasema nipe mmoja, alafu nifungie mwingine nipelekee watoto wangu. Unaishi bila maono. Kwa hiyo wewe, kwa sababu huna maono, hujizuii. Lakini mwenye maono akipata fedha anajizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali inasema kutokuwa na maono kunafanya mtu asijizuie, lakini maono yanamfanya mtu kujizuia. Hata kama pesa imejaa ndani, lakini utajizuia kama mtu ambaye hana fedha, kwa sababu fedha una mipango nayo. Lakini fedha isiyokuwa na mipango, rafiki yangu, mtu ambaye hana maono, ambaye hana mipango, akipata fedha anaenda kukaa vitu vya juu, anataka kuweka heshima, anaita watu, hata mtu akiwa anapita njiani anamwambia njoo, alafu ni siku nyingi sijakuona, alafu nisalimiaje wewe? Kwani unisalimiaje? Eh? Unisalimii kwa sababu gani? Unajua, unafahamu anaanza kuongea ongea pale kwa namna ya kujionyesha. Alafu anasema hebu msikilize huyu na uache ujinga kwanza. Hivi mjinga ni nani? Huyu anayetoa bila utaratibu au aliyetakiwa, aliyeambiwa apewe anachotaka? Anayetoa bila utaratibu. Mwenye maono hujizuia. Kama kuna mahali unahitaji kuzaliwa kiroho, kama kuna mahali unahitaji kuzaliwa kiroho, ni hapo kwenye akili yako. Hiyo aina ya fahamu uliyoko nayo, fahamu ulizoko nazo, kama hazina mipango, kesho yako kutokea ni ndoto. Yaani unaweza kuishi hivi leo, kesho hivi, kesho kutwa. Wale wanaofahamu watu walikuwa wameajiriwa tena kwenye mashirika makubwa, kwenye makampuni makubwa, walichukua na mikopo mikubwa, lakini wamekuja kuishia uzee mbaya sana, wakaombaomba, hawakujenga hata nyumba, kwa sababu walikuwa wanaishi bila maono. Watu wasiokuwa na maono hawana cha kuwafanya wajizuie. Ndio maana mimi huwezi kunikuta niko nazunguka zunguka huko barabarani. Mtumishi mwenye maono hana muda wa kuzurura. Mtumishi mwenye maono anakaa akiatamia ndoto yake, hata kama itatokea leo, lakini one day it will happen. Inawezekana isitokee leo, itatokea kesho. Sikiliza nikwambie, unaweza ukatumwa mahali na Mungu, alafu Mungu akakuhakikishia ndio hilo eneo, lakini yeye akaja baadaye. Najua kikubaliana na mtu muonane mahali saa 5, ukafika saa 4, kwa sababu ulikuwa na appointment, umefika kwenye eneo, lakini kwa sababu muda mliokubaliana sio saa 4, utalazimika kusubiri mpaka aje kukute kwenye eneo. Haleluya, haleluya. Mtu mwenye maono husubiri, kama Habakuki anapoambiwa andika ndoto hii na uingojee, maana bado ni kwa wakati ulioamriwa. Ijapochelewa ingojee, maana itasema uongo, inaharakisha kukamilika. Tupige Mungu wetu makofi. So Mungu anamchukua Ibrahimu anamwambia tazama, tazama kule, unaona nini Ibrahimu? What do you see? Unaona nini? Tazama na kule. Angalia na kaskazini Ibrahimu. Hebu angalia huko kaskazini, angalia na mashariki na magharibi.
What do you see? Anataka atengeneze picha. Which kind of life? Maisha gani Wakristo wanayo? Wanaishi bila utaratibu, wanaishi bila kuwa na maono, na kwa sababu hiyo wameshindwa kujizuia, kwa sababu maono ndiyo yanamfanya mtu ajizuie katika matumizi, ajizuie katika ulaji. Unakula kula tu bila utaratibu, mwisho wake ndio unakuja kupata sukari, unapata pressure, unapata nini. Ulikuwa unakula bila kujizuia. Lakini watu wa rohoni wana ufahamu wa kiungu, wana maono. Amen. Natamani uwe na maono kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu azae upya fikra zako. Mungu azae upya fikra zako kwa jina la Yesu aliye hai. Alafu maono uliyoko nayo, don't tell anybody. Usimwambie mtu yeyote. Ikiwezekana ni mimi mtumishi wako uje uninong'oneze. Haleluya. Kwa nini watu wanavunja moyo? Watu wanakatisha tamaa. Watu wanaua ndoto za watu. Beba mpango, ombea. Kama unataka kujenga ghorofa, is up to you. Unataka kujenga nyumba ya udongo ya room moja, ni wewe, no problem. Do what you think you can. Fanya lile unalodhani unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi Mungu amenileta hapa kwa makusudi. Wachungaji wako wananiambia hivi, "Pastor, hapo huwezi kukua, huduma haijagi ikakua." Mimi nitakuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Hao walioshindwa ni wao, mimi nitakuwa. Narudia hivi, mimi nitakuwa, kwa sababu sikuja mwenyewe hapa, alinileta Bwana wa majeshi hapa, alinileta mkuu wa mbingu na nchi, mwenye roho zote za wanadamu ndiye aliyenileta hapa, aliniambia tukutane hapa, nami nimefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hiyo ndoa ulipo, nataka nikwambie ulipelekwa pale na kuna kitu Mungu anataka ufanye, lakini hautakifanya kama huna maono. Kama kuna mahali unahitaji kuumbika, kuzaliwa upya, kuzaliwa kwa roho, ni hapa kwenye akili. Inawezekana una akili nyingi za hesabu, una akili nyingi za physics, lakini tunapokuja kwenye masuala ya maisha, kupanga na kutekeleza, ukapata sifuri, ukapata F, lakini geography unapataga A, BIOS A, English language A, history A, chemistry B. Ila hapa kwenye kupanga maisha ni F, failure. Mungu afanye jambo jipya kwenye kila akili ya mtu anayesikiliza hili neno. Nasema kwa jina la Yesu, akili yako iumbike upya kwa jina la Yesu. Ianze kuwa na maono mapya ya kiungu kwa jina la Yesu aliye hai. Anza kuwa na maono ya kimungu. Kuna watu wanatembea na maono ya watu. Kuna watu wanatembea na maono yao, lakini hayana uvuvio wa Roho Mtakatifu. Nataka Mungu aanze kuvuvia maono yako kwenye akili yako. Aanze kukushape from today. Hicho unachotaka kukifanya ndivyo ulivyo, na utaweza kukifanya kwa jina la Yesu aliye hai. Unataka kununua gari gani? Usiniambie nataka, usikutane na mtu anakuambia anza tu kwanza na kirikuu, maana si unajua bado hujaanza kabisa kumiliki gari. Mwambie mimi nataka nianze na Prado kwa jina la Yesu aliye hai. Na jinsi unavyowaza ndivyo ulivyo. Unataka hama? Usitake tu kuanza na meli, maana itakutesa. Wewe utaenda kukaa wapi sasa? Utahama, lakini gari utapita kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kuwa na maono. Ukiwa na maono juu ya biashara yako, juu ya kazi yako, juu ya kilimo, juu ya kitu unachokifanya, itakufanya kila siku kuongeza bidii na ujuzi. Lakini kama rafiki yangu wewe ni wale ambao Wanafanya kazi wapate chakula leo, alafu kesho tu itajipigania tu kama neno linavyosema. Bado hujaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Maisha yanaletwa na mabadiliko yanayotokana, maisha yanaletwa kwenye ubora na maono, mawazo yanayotengeneza maono. Huwezi kujitaabisha kwa kitu ambacho hukijui. Lakini mimi nataka kununua Prado, nikipata pesa najizuia, nitakuwa na saving account, na ikilazimu naweza kuwa na fixed account. Why? Kwa sababu nataka kujizuia. Oh, sasa sijui ikitokea shida nitafanyaje? Yaani wakati huo nitapambana na hiyo shida, lakini I must have.